Tumefanya miradi mingi katika jimbo hili la Kilindi. Niombe ni usome tu kwa uchache. Tuna mradi ambao amefanya katika kipindi chake hiki cha miaka 5. Tuna mradi wa maji wa Mafisa zaidi ya milioni 650. Mheshimiwa Kigua ameupigania. Pigeni makofi mengi sana. Mradi wa maji wa Mafulila Bokwa ambao upo zaidi ya asilimia 95, zaidi ya milioni 765, mbunge wenu amewapigania. Pigeni makofi mengi sana. Tuna mradi wa Mabaranga ambao unagharimu zaidi ya milioni 65, 465, upo asilimia 87. Lakini akaniomba Mheshimiwa Aweso, mimi ukiniletea visima baadhi ya maeneo maji yanapatikana, utakuwa umenisaidia. Daktari Samia Suluhu Hassan ameridhia katika jimbo hili tunakwenda kuchimba visima 23 na gari tumekwishalileta Kilindi. Piga makofi mengi sana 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 kwa mheshimiwa mbunge wetu. Lakini achana na hilo, tuna mradi wa maji Kilindi asilia mpaka kwa Mazuma ambao upo asilimia 85, ambao unagharimu bilioni 1.5. Hii kazi imefanywa na mbunge wenu Mheshimiwa Kigua. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Kigua. Achana kwa hilo kana kwamba halitoshi. Tuna mradi unaitwa kwa Mariga Gitu ambao mradi tumeuanza zaidi ya bilioni 6. Tunapozungumza bilioni 6, bilioni 1 manake ni milioni 1000. Sasa ziwe 6. Kazi hiyo imefanywa na mbunge wenu Mheshimiwa Kigua. Mpigieni makofi mengi sana sana sana. Leo nimekuja kufanya nini? Mheshimiwa Kigua ameniambia ukienda kwa Diburuma kuna mto mkubwa. Mheshimiwa Aweso, nimeona mmeyatoa maji ya Ziwa Victoria, mmeyapeleka Tabora, Igunga, Nzega. Binadamu ameumbwa na wivu na matamanio. Wana Kilindi tunatamani, tunaona ule mto yakitoka maji hapa yakija mpaka hapa Songe Boko, wananchi wangu watakuwa wameondokana kabisa na adha ya maji. Hapa sio weupe mnang'aa hivyo, mkiwa na maji itakuwaje? Itakuwa baraa kabisa. Amezungumza, ameongea bungeni. Baada ya kuzungumza bungeni kana kwamba haitoshi, akaja ofisini bajeti hii iliyopita akaniambia, kaka, fanya unayote unayofanya, naomba utusaidie huu mradi mkubwa. Nataka niwaambie Daktari Samia Suluhu Hassan ameridhia kutoa zaidi ya bilioni 23 juu ya ujenzi wa huu mradi mkubwa. Mradi huu ni mkubwa, utanufaisha zaidi ya vijiji 24. Takuwa na maji toshelevu, maji safi, salama. Nini maana yake? Wakati mnajengewa barabara, maana yake hata wawekezaji mtawavutia juu ya ujenzi wa viwanda kwa sababu maji yapo. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Mbunge.